Kwa sababu ni ile mishahara, maana siwezi kusema mishahara, zile posho zao hata za mwisho wa mwezi, mfano kama keka 500 Jumamosi, mwisho wa mwezi kama madrasa zetu za hivi labda 2000, mtu kajitahidi sana 5000, na mzazi akiwa na chuo kama 5000, walikuwa 2000, anamhamisha anampeleka sehemu nyingine. Yote kukimbia gharama tu. Lakini watoto wale ukiwauliza, wakati fulani mimi chuoni kwangu kulitokea mgogoro kama huo. Wazazi wamekuwa wazito, walipisha watoto ada na nini, zile hela za Jumamosi na Jumapili. Sasa tukawaita watoto kama 10, tukawauliza, hivi wewe ukienda shule unapewa bei gani? Basi ya idadi ya mtu wa mwisho ambaye anapewa hela ndogo ni shilingi 3000. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anapewa bei gani? Shilingi 3000. Lakini kuna mtoto wallahi nasema wallahi alikuwa anapewa 7000 kila siku. Anapangiwa ile hela, yeye na mzazi wake wanakutana katika chakula cha jioni. Anaambiwa asubuhi utatumia hii hela yako kutumia, hii utakula mchana. Yule mtoto akija kule shule kashashiba kabisa. Sasa leo huyo mwalimu ikifika Jumamosi, ikifika Jumapili, bana ile ada tu 200 inakuwa tatizo. Anakwambia mimi sina hivi, mwisho wa mwezi shilingi 2000 vile vile inakuwa tabu. Sasa leo mimi pale sehemu yangu ambayo watoto nawahifadhisha Qur'ani na wanasoma, hela ambayo inatoka nje ya nchi hii. Kuna mtu akajitolea hiyo hela huu zaidi ya saizi ya mwaka wa 13. Yule bwana anatoka nje ya nchi kabisa kuleta. Kwa sababu nikichukulia zile hela ambazo zinatakiwa zilipwe Jumamosi na Jumapili, zile ada shilingi 200 200 na ile 2000 tu ambayo inatakiwa ilipwe kila mwezi, basi huo mtihani wake mkubwa. Nikaona walimu wanaanza kunikimbia mmoja mmoja, huyu anatoa dharura, huyu nimefiwa, huyu nitakuja hivi, nitakuja hivi. Matokeo yake nasikia walimu wanafundisha sehemu nyingine. Basi nikafanya jitihada za kumuomba Mwenyezi Mungu anitafutie njia na anipe uwezo wa kuweza kufanya mambo haya. Basi mtu akatokea, yule bwana analipa kila mwisho wa mwezi, Mungu akijalia anakuja zile hela anazingiza, tunawapa walimu. Hii ndio tumepata nusura ya kuweza hivi. Sasa hiyo inakuja kwa nini? Kwa sababu ya ushirikiano. Bila kuwa na ushirikiano na watu, haya mambo hayawezi kwenda. Na wallahi Waislamu, msitarajie wala msitegemee kuwa atatoka mtu au Mwenyezi Mungu atamshusha mtu huko aje tu duniani. Kwa madrasa yetu hii au madrasa zingine zote za Tanzania, aje tu asaidie tu hivi hivi from nowhere. Hapana, kitu haiwezekani.